Ikiwa leo ni tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amekabidhi magari manne kwa bodi ya maji za mabonde ya Ruvuma na Pwani ya Kusini, Pangani, Tanganyika na Ziwa Nyasa kwa lengo la kuzijengea uwezo kiutendaji na kuziongezea ufanisi majukumu yake ya kila siku. Hafla ya ugawaji wa magari hayo imefanyika katika ofisi za idara ya rasilimali za maji jijini Dodoma. Waziri Aweso amesema wizara imekuwa ikiwezesha kifedha bodi za maji za mabonde yote 9 kutoka vyanzo mbalimbali zikiwemo fedha za mfuko wa maji ili kutekeleza mradi, kutunza vyanzo vya maji pamoja na majukumu mengine ya usimamizi wa rasilimali za maji. Vile vile, wizara imekuwa ikizijengea uwezo na kuzipatia vitendea kazi, magari, ujenzi wa ofisi na kuajiri watumishi. Amesisitiza kuwa kutokana na juhudi hizo, wizara ya bodi ya maji za mabonde na taasisi zake anategemea utendaji kuimarika na kuleta tija zaidi kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa uwekezaji mkubwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya miradi ya maji hautakuwa na tija bila kuwepo kwa rasilimali za maji za kutosha.
Kazi kuu ya bodi hizi za mabonde ni kukusanya, kuhifadhi, kuchakata takwimu za maji juu na chini ya ardhi, kugawa maji kwa sekta zote na kusimamia matumizi sahihi ya maji. Kutunza, kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji kwa kuzuia na kudhibiti uchafuzi na kuendeleza rasilimali za maji chini. Bodi hizi ili ziweze kutekeleza miradi pamoja na majukumu ya usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji, wizara ina jukumu la kuratibu shughuli zote za bodi za maji za mabonde, kuzijengea uwezo, kuzisaidia katika nyanja za kitaalamu, kuzigawia vifaa vya kitaalamu na vitendea kazi, kuziwezesha kifedha kwa ajili ya fedha, kwa njia ya fedha za maendeleo ya miradi za rasilimali maji, na zaidi kutunga sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Hivyo basi, tukio hili la leo ni sehemu ya jukumu la wizara la kuzipatia bodi hizi vitendea kazi kwa ajili ya shughuli zao za kila siku. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa wizara imeshanunua magari mapya 22 kupitia fedha za mradi wa kuboresha sekta ya maji awamu ya pili ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Awali kupitia mradi huu yalinunua magari 18 ambayo ilishagawiwa kwa bodi za maji yote 9. Magari hayo yalikuwa aina ya Toyota Land Cruiser Hardtop, Toyota Hilux Pickup na Toyota Land Cruiser Prado. Hata hivyo magari hayo yalikuwa hayatoshelezi mahitaji hayo, hivyo wizara iliamua kuongeza magari mengine manne aina ya Toyota Land Cruiser Prado TXL ambayo yanakabidhiwa leo kwa bodi hizi. Magari hayo yote yamegharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.
Vile vile wizara imekuwa ikiwapatia vifaa vya kutendea kazi, magari, kujengea ofisi na kuajiri watumishi kama ambavyo mmeshasikia kutoka kwa katibu mkuu wetu. Aidha, kupitia sehemu za fedha za COVID-19 tulizopewa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakwenda kununua vifaa vya kisasa vya kitaalamu vya kupima maji chini ya ardhi, mitambo ya kisasa ya kuchimba visima na vifaa vya kuchimbia mabwawa. Kutokana na juhudi hizi za wizara kwa bodi za maji za mabonde na taasisi zake, tunategemea kabisa kuwa utendaji wa bodi hizi utaenda kuimarika na kuleta tija zaidi kwa serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi na washiriki wote, hivyo basi ninaziagiza bodi hizi kwenda kuyatunza magari haya kwa bidii kubwa na kuyakabidhi kwa madereva makini ili yakadumu na kusaidia katika kutekeleza majukumu yenu. Ninawataka pia mkajipange vizuri zaidi na kurekebisha changamoto ama mapungufu yaliyokuwa yanasababishwa na ukosefu wa vifaa kazi kama magari ili mkaimarike zaidi kiutendaji. Ndugu viongozi na washiriki wote, Wizara ya Maji ina jukumu la kuhakikisha nchi inakuwa na maji ya kutosha kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, kijamii na kimazingira. Ukiachilia mbali jukumu la wizara la kusambaza maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, wizara ina jukumu la kugawa maji kwa ajili ya matumizi ya sekta mbalimbali kama vile mifugo, uvuvi, uzalishaji wa umeme wa nguvu za maji, matumizi ya viwanda, kilimo cha umwagiliaji na kadhalika. Bodi za maji za mabonde ni mtekelezaji na msimamizi wa moja kwa moja katika kuhakikisha kunakuwa na maji ya kutosheleza na rasilimali za maji zilizopo zinaendelea kuwepo kwa Kwa ajili ya matumizi ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Kazi ya utunzaji wa vyanzo vya maji bado kasi yake ni ndogo, na zoezi la kuvitangaza vyanzo vya maji vilivyowekewa mipaka kwa maeneo ya hifadhi bado linasuasua sana. Hivi karibuni kumekuwepo na upungufu mkubwa wa maji katika vyanzo vyetu vingi vya maji na kusababisha adha ya ukosefu wa maji kwa ajili ya binadamu, mifugo na uzalishaji. Hili linatokana na kutokuonyesha au kuchelewa kwa mvua za vuli, kutokusimamia vyema matumizi ya maji na vibali vinavyotolewa, lakini pia kutokuwekeza katika miundombinu ya uvunaji wa maji ya mvua, pamoja na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutokana na hali hii, kumeripotiwa mifugo mingi kufa katika mikoa ya Manyara, Morogoro na Pwani kwa kukosa maji ya kunyweshewa mifugo. Kutokana na hili, ninazitaka bodi zote za maji za mabonde kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya kutambua maeneo yote yenye changamoto kubwa ya ukosefu wa maji au yanayokumbwa na ukame wa mara kwa mara na kukosa maji kwa ajili ya shughuli za uzalishaji, ikiwa ni pamoja na mifugo na kilimo, na tuweke mikakati ya pamoja ya kutatua changamoto hizo, ni pamoja na uchimbaji wa visima virefu, ujenzi wa mabwawa na malambo nchini kote. Hili ni la kuzingatia sana. Nadhani litakwenda pamoja na sambamba hii ya magari, lakini lazima tuwe na mkakati wa pamoja. Sisi kama Wizara ya Maji lazima tushirikiane kwa ukaribu na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, ili katika kuhakikisha hili changamoto tunaweza kuitatua. Na tumeshatoa maelekezo kwa Katibu Mkuu, tumepata fedha kwa ajili ya mitambo ya uchimbaji visima, kwa ajili ya mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa, lakini pia utafiti. Kwa hiyo tukiwa na mkakati wa pamoja si tu kwa ajili ya Wizara ya Maji, lakini hata katika Wizara ya Mifugo pamoja na Wizara ya Kilimo tutaweza kusaidiana katika kuhakikisha tunaondokana na changamoto hizi. Ninamuagiza mkurugenzi wa idara ya rasilimali za maji kuratibu ushirikiano wa karibu wa sekta nne za maji, mifugo, uvuvi na kilimo, ili kwa pamoja tuweze kuainisha mipango yetu na kuweka vipaumbele sehemu za kuchimba visima na kujenga mabwawa na malambo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji za sekta hizo tatu. Nataka mkafanye kazi. Mtu ambaye anafanya kazi kwenye mamlaka za maji na mtu anafanya kazi kwenye rasilimali za maji, wote nyinyi ni watumishi wa Wizara ya Maji. Mimi nitawapa ushirikiano mkubwa sana. Mimi nyie ndio watu wa rasilimali za maji. Mna kila sababu ya kujua kwamba mvua hizi zinazonyesha nchini mwetu zisiwe laana. Mvua zinazonyesha kwetu sisi Wizara ya Maji iwe fursa. Iwe fursa ya kujenga miundombinu ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Hilo ndio jukumu letu.
Kama tunavyofahamu, mabonde ni makubwa. Mabonde mengine yana mikoa 6 au zaidi ya hapo. Kwa hiyo chombo cha usafiri ni cha muhimu sana kwa ajili ya shughuli za mabonde. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukifanya kazi zingine za kujenga uwezo wa mabonde. Kuanzia mwaka 2011 kulikuwa na programu mahususi ya kujenga ofisi za mabonde. Huko nyuma kulikuwa na uduni wa ofisi hizo na ulichangia kuzorotesha utendaji wa kazi kwa bodi za maji za mabonde.